Tarehe 27 wa 6 2019 saa 12 huko maeneo ya Ubungo Mawasiliano, tulipata taarifa kwamba ule mradi wa interchange flyover ya Ubungo, baadhi ya watu wanauhujumu mradi ule. Mradi ule wanauhujumu vipi? Ni kwa kile ambacho kimeelezwa na tumethibitisha sisi kufuatia upelelezi kwamba wanauziwa mafuta ya kuendeshea mitambo ya ule mradi unaoendelea pale. Kwa hiyo watu hawa, kwa kupata taarifa zile, tukaona hapana, kuna sababu na kila haja ya kuona kwamba juhudi za mkandarasi anayejenga ule mradi zisididimie, zisidunishwe. Tumeona tufanye jitihada za kuona ni vipi tufanye kwa kuwakamata wanaohusika na udunishaji wa uendelezaji wa ule mradi. Huu ni sawa na uhujumu uchumi. Huku ni kuhujumu uchumi, kwa sababu unapokuwa unaiba mafuta au unashirikiana na anayeendesha mtambo akupe mafuta, basi hiyo ni namna ambayo ni ya kudhoofisha au kuzorotesha juhudi zinazofanywa na hii serikali, ili tu kwamba wewe ujinufaishe kwa manufaa, kitu ambacho hatuwezi kukubaliana nacho. Kwa hiyo tarehe 27 tulivyopata hizi taarifa, ilibidi tufanye msako, na tulivyofanya msako tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watano. Nitapenda niwataje kwa majina. Kuna Novatus Kanoti, huyu ni Mchaga, miaka 40, Mkristo, hana huyu ana kazi, anajiita mfanyabiashara, mkazi wa Sinza. Huyu tumemhoji, anakiri kweli kwamba mafuta haya yanapewa na watu ambao wanaendesha mitambo ya ule mradi, na anasema hana kazi nyingine ila anafanya ubabaishaji na upatikanaji wa mali za wizi kama hivi mafuta. Lakini mwingine ni Hamisi Abdalla Hussein, huyu ni Mwela na miaka 36. Mwingine James Sendui Molel, huyu ni Mwarusha ana miaka 49. Huyu naye katika mahojiano alikiri pia, mbali na wengine wote wamekiri, lakini huyu naye alikiri, na katika kukiri kwake anasema hana shughuli nyingine ambayo anafanya nini, anaifanya zaidi ya hii. Lakini watatu wanne ni Ramadhani Jumanne Mbugwe, alafu kuna Madilu Jackson Masawe, huyu naye ni Mchaga. Watu hawa tumewakamata na dumu 21 kama mnavyoziona hapa za mafuta ya diesel ambayo wanaletewa na hawa wanaoendesha hii mitambo, ili tu kwamba waone kwamba wanaoendesha mitambo wajipatie kipato ambacho si cha halali, lakini kwa kumnyong'onyesha au kwa kumdidimiza mwajiri wake ambaye ni Mchina aliyepewa kazi ya kuandaa au kujenga huo mradi au kujenga mradi huo. Watoto wadogo tu hao. Hao ni watu wazima, lakini watoto wadogo tayari wameshajiingiza kwenye mambo ambayo sio. Nimeona ndugu zangu niseme haya ili yawafikie wananchi na waone kwamba tunaishi na watu ambao ni jamii isiyokubalika. Wawafichue wahalifu wa aina hii kwenye maeneo yetu, tusiweze kuendelea kuishi nao, wakaishi sehemu sahihi ambayo wanakubalika, ambayo ni magereza, wala sio sehemu nyingine. Kule watajifunza namna ya kuishi na jamii vizuri, watafundishwa mbinu za kuishi na jamii vizuri, na si swala la kukaa kufikiria swala la wizi au udokozi au jambo lolote ambalo ni la kihalifu. Hawa madereva bado tunaendelea kufanya uchunguzi wetu ili tuweze kubaini ni yupi, kwa sababu hawa ndugu zetu tumewataka watuambie, lakini wamegoma. Lakini wangejua kwamba hata wao hawakutuambia, hawakuja polisi kutuambia kwamba sisi ni wezi tumeiba mafuta. Ni sisi kwa kutumia mbinu na utaalamu wetu wa kipelelezi tukafanikiwa, na madereva nao tutawapata waliouza mafuta kwa hawa, na huo ndio labda itakuwa, naamini itakuwa mwisho wao, utakuwa ni mwisho wao wa kufanya kazi kwenye ule mradi, ili waweze kupatikana watu waaminifu na waadilifu kwenye mradi huo, ili mradi uweze kuweza kuisha, kwa sababu yawezekana unachelewa, sijui kama ni kwa sababu mafuta sasa unakuta yanaliwa tu, yanauzwa tu, yanaibwa tu kwa kushirikiana na hawa. Na wale wengine ambao hatujaweza kuwapata wakae makini, wakijua tunakuja nyuma yao na tutawakamata.